Naitwa Albert Mwanyasi. Msikilizaji, nikujuza kwamba katika awamu ya pili ya Tuyaweke Bayana, msikilizaji, tutakuwa ndani ya studio na seneta wa kaunti ya Taita Taveta Johnes Mwaruma. Kumbuka kando na kwamba yeye ni seneta wa kaunti ya Taita Taveta, yeye ni naibu mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la Seneti. Vile vile yeye ni mwanakamati katika kamati ya elimu, kamati ya ardhi, mazingira na mali asili. Zaidi ya yote yeye ni naibu mwenyekiti wa chama cha ODM kitaifa, na vile vile katika kaunti ya Taita Taveta yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM. Tutazungumzia baadaye kujua masuala ya chama cha ODM inakwenda namna gani, manake naambiwa iko maneno pale katika chama cha ODM. Lakini nimkaribishe ndani ya studio zetu, manake Senator Johnes Mwaruma yuko ndani ya studio zetu. Tuanze mazungumzo yetu. Karibu sana Senator Mwaruma.
Hujambo Albert, hujambo wasikilizaji wetu wote.
Yes. Ndio.
Ni furaha yangu kuanza wiki na watu wangu wa Taita Taveta.
Bila shaka.
Kwa hivyo nafurahia kuwa hapa Sifa FM.
Karibu sana Senator, ni karibu mwaka mzima kabla hatuwe nawe katika studio zetu.
Kweli.
Tuna wingi matumaini kwamba utakuwa hapa sasa kutujuza masuala kadha wa kadhaa, na vile vile tumefurahi kwamba umeweza kutenga muda wako. Tunajua kwamba schedule yako inakuwa ngumu kidogo, lakini umepata muda kuja kuzungumza na wananchi wa kaunti ya Taita Taveta. Senator Mwaruma, masuala ambayo tutakuwa tunaangazia leo ni masuala ya majukumu, hususan Senator, masuala ya kazi ya seneta, majukumu yale ambayo unakuwa unatekeleza, na tutajaribu kukagua kiwango ambacho umekuwa ukitekeleza kama seneta wa muhula wa pili katika kaunti ya Taita Taveta. Lakini kabla tuanze sana, manake hata mimi napokuwa pale nje napatana na watu wanauliza, mimi naona gavana anafanya maendeleo, mimi naona mbunge anafanya maendeleo, hata MCAs naona kuna miradi wana launch hapo. Hii ya seneta inakuwa namna gani? Na nikarealize kwamba si wengi ambao wanafahamu kuhusiana na majukumu haswa ya seneta. Labda tuanzie hapo, Mheshimiwa Senator, majukumu ya seneta ukilinganisha na mbunge na MCA ni gani?
Asante Albert. Mwaka wa 2010 Wakenya walijipatia katiba mpya, na ile katiba ilikuwa ni kwa sababu tuliona pesa ikigawanywa Nairobi, basi kuna maeneo mengine yanatengwa kimaendeleo. Na sisi watu wa kabila ndogo ndogo ambao kura zetu ni kidogo, tulililia sana katiba mpya ambayo inatoa pesa Nairobi ziletwe kwa magatuzi, na pia nguvu za uongozi zitoke Nairobi ziletwe kwa magatuzi. Kwa hivyo tuligatua nguvu za uongozi na zingine zikapewa gavana. Pia na pesa zikafuata gavana ili kutimiza majukumu fulani fulani.
Ndio.
Sasa seneti iliwekwa hapo kwa sababu ya kulinda ugatuzi. Ugatuzi unalindwa kwa sababu gani? Unalindwa kwa sababu zamani tulikuwa na ugatuzi, lakini ukaisha kwa sababu hatukuwa na bunge ambalo limepatiwa kazi ya kulinda ugatuzi. Tunalinda ugatuzi kutokana na rais ama executive, national executive ambayo haiamini mambo ya ugatuzi. Kwa mfano ukiangalia katika bajeti, sana sana pesa inayoenda kwa ugatuzi ambayo inapitishwa kwa sheria ya kugawanya pesa kati ya ngazi ya kitaifa na ngazi ya county, sana sana treasury ambayo inasimamiwa ama hazina ya kitaifa inayosimamiwa na serikali ya kitaifa inaleta pesa kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo seneti iko pale kupigania pesa ije ya kutosha kwa magatuzi. Wakati sheria inapopita ya kuleta pesa kwa magatuzi inaitwa Division of Revenue Act.
Ndio.
Sana sana hazina ya kitaifa ama treasury inapendekeza pesa kidogo, na lazima wa senators wapigane sana ili kuongeza ile pesa. Juzi huu mwaka Treasury ilisema pesa inayoenda kwa magatuzi iwe bilioni 4.5. Na wabunge wakakubaliana na Treasury kwamba pesa ije bilioni 4.5.
Okay.
Sisi ile sheria ilipokuja kwa Senate, kama watu wa kulinda Seneti tulipendekeza bilioni 465. Kwa sababu gani? Tayari kuna mfumuko wa bei ama inflation.
Ndio.
Kuna mambo ambayo yameletwa kwa county, kwa mfano kulipa CHPs. Hiyo pesa lazima ije kwa budget ya county. Kuna watu ambao wanatakana kuongezewa mishahara kwa sababu payslip za wafanyikazi wa county zimegugunwa na ile inaitwa SHA, NSSF imepandishwa.
Ndio.
Kuna mambo mengi na housing levy. Kwa hivyo ile pesa ambao wanapata wafanyikazi wa county inatakana kupandishwa.
Ndio.
So tukasema kimsingi lazima pesa iongezwe kwa kaunti ili wale watu pia wapate nini? Nyongeza mshahara.
Ndio.
Lakini tulipoweka 465 billion hatukukubaliana na wabunge, na wakati sheria inapitishwa na National Assembly ama bunge la kitaifa, ikija Senate tusipokubaliana inaenda kwa mediation.
Ndio.
Tulipoenda kwa mediation tulikubaliana 415 billion. Kwa hivyo maseneta walipigana 10 billion ikaongezeka.
Ndio.
Kwa hivyo kazi yetu ni kupigana ama kulinda ugatuzi. Tunalinda pia ugatuzi kutokana na magavana ambao ni walafi, magavana ambao wanafuja pesa ya wananchi kwa kufanya ile oversight.
Ndio.
Kwa hivyo kazi yetu pia wakati MCAs wamefanya primary oversight ama ya kuangalia moja kwa moja vile governor na mawaziri wake wanavyofanya kazi, basi Senate pia inachukua zile ripoti za auditor ama mhasibu wa pesa na tunaziangalia, tuangalie kama pesa ilitumika vizuri. Kwa hivyo kazi ya maseneta ni kuangalia vile pesa imetumika. Ya pili
Ndio.
ni ku representation ama kuwakilisha county wakati wa kugawanya pesa katika ile formula ya kupigania pesa.
Ndio. Ndio.
Tulipitisha ingine 2020 ya tatu, ya nne tulipitisha 2025 huu mwaka, ambayo imetumika kugawanya pesa ya 2025 2026.
Ndio.
Kila seneta kule anasimama kidete na aseme mimi niko katika sahani ya kupigania ama inayogawanya sima. Kwa hivyo ni lazima nihakikisha kwamba kaunti yangu imepata pesa ya kutosha.
Ndio.
Mwaka uliopita kaunti yangu ya Taita Taveta tulipata bilioni 5. Lakini wakati wa formula mpya ya kugawanya pesa, ile pesa tulipoongeza kutoka 405 billion mpaka 410 billion tulikuwa tupate kama milioni 300 juu.
Ndio.
Lakini wale maseneta wa kaunti 12 ambazo ni ndogo ndogo, ikiwemo Taita Taveta, Lamu, Isiolo, hizo tukasihi wenzetu watupatie bilioni 6, ingawaje baadaye walikubali watupatie 4.46 billion ili tugawanye magatuzi 12 na tukapata 372 million.
Ndio.
Na kwa hivyo ile pesa niliweza kupigana na kuongeza Taita Taveta ni milioni 700.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo kuwakilisha jimbo langu ni katika ile meza ya kugawanya nini? Ya kugawanya ile ugali ama kugawanya pesa inayoenda kwa magatuzi tofauti tofauti.
Ndio.
Na ninahakikisha kwamba kaunti yangu haipati pesa ama hainyanyaswi katika kupata pesa. Kazi nyingine ya senator tunayofanya ni hii oversight pia ya national government.
Ndio.
Kwa mfano kama kuna mashamba yameibiwa mahali, tumekuja na bunge ya seneti ya mashamba, na vile umesema kiukweli na keti katika kamati ya mashamba, tukaangalia yale mashamba ambayo yamepewa kutumia sheria, ambayo haijatumia sheria, Taita Taveta na nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Tumepigania na zingine zimerudi. Kuna watu wa Buguta kule, kuna mtu alichukua title deed Buguta yote ile, tukang'ang'ana na ikarudi, ile lease ikawa cancelled, ikaregeshiwa shamba wananchi.
Ndio. Ndio.
Na nimepigania mashamba mengi sana. Shamba ya kule Taveta Machungwani, ile shamba tayari county government 2018 ilikubali lease ikuwe renewed, lakini kama maseneta ambao tunatetea wananchi wetu tukasimamisha hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi yangu. Sasa ukifananisha kazi yangu na mbunge na MCA, kazi yetu inatakana ifanane ya oversight,
Ndio. Representation.
representation na legislation.
Na legislation. Ndio.
Sasa katika legislation wabunge wamepatiwa na MCAs wamepatiwa sheria moja kubwa sana ambayo ni Budget and Appropriations Bill.
Ndio. Aha.
Bunge la kitaifa kazi yao kubwa ni kwenda katika meza wakati tumeganya pesa ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, ile bajeti inafanywa na bunge la kitaifa. Treasury inatoa proposal ya budget, wabunge wanakalia ile bajeti na wanaipiga msasa, waangalie kwamba kila maeneo ya Kenya yamepata maendeleo.
Ndio.
Kwa hivyo kazi kubwa zaidi ya mbunge ni kuhakikisha kwamba ile pesa inayogawanywa, kama labda budget ni ya 3.3 trillion, tukitoa bilioni 400 ikienda kwa counties, tunabakia na 2.9 trillion.
Ndio.
Je, ile 2.9 trillion ikigawanywa, Taita Taveta imepata, Mombasa County imepata, wahakikisha kwamba constituencies zao zimepata.
Ndio.
Ingawaje wabunge wengi tu wamesimamia tu masuala ya CDF, kwamba tukishapata mgao wa CDF hiyo inatosha, na si ukweli, kwa sababu CDF Ni asilimia 2.5.
Ndio.
Je, asilimia 2.5 ikija kwa county, ile asilimia 97.5 imeenda wapi?
Ndio.
Lazima pia wabunge waangalie ili tupate at least kila county ipate katika ile 97.5% ipate maendeleo.
Ndio.
MCAs nao pia kazi yao kubwa zaidi ni hiyo hiyo ya budget.
Ndio.
Wahakikishe kwamba kila ward inapata nini? Maendeleo.
Ndio.
Na pesa ingine pia ibakie centrally kwa governor na mawaziri wake pia wapangie nini? Wapangie maendeleo.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukiuliza senator maendeleo yako kwa wapi?
Ndio.
Pia tutauliza na mbunge maendeleo yako yako wapi, kwa sababu ile CDF ni sheria ilipitishwa na Engineer Muriuki Karue, mbunge wa Ol Kalou 2003.
Aha. Okay.
Kwa hivyo whether kuna mbunge ama hakuna mbunge, ile pesa itakuja tu.
CDF itakuwepo.
Ukiangalia saa hizi Magarini hawana mbunge, lakini pesa iko, watu wanapata bazari, mashule yanajengwa, magorofa yanajengwa, hakuna mbunge.
Ndio. Na hakuna mbunge.
Banisa mbunge wao alikufa zamani, wakati wamefanya tu elections mbunge akafa, lakini unasikia basari inaenda, CDF inaenda vizuri, kwa sababu kuna mtu anaitwa CDF manager na kuna CDF committee.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa saa zingine wabunge wanaacha ile role yao ya kutunga sheria na kugawanya pesa kuhakikisha kwamba maeneo yao yamepata nini, ile 97.5%.
Ndio.
Wanasema tu CDF imejenga magorofa, mimi napiga picha, kazi yangu imeisha. Sasa senator yeye ako na kazi ngumu ya kujieleza kwamba kazi yako wewe kama seneta unayofanya ni gani?
Ndio.
Mimi naambia kazi yangu ambayo ninayofanya kubwa ni kuhakikisha kwamba pesa ikiwa inagawanywa mara mbili, serikali ya kitaifa na serikali ya county, counties zipate kibunda yao ya kutosha.
Ndio.
Na wakati inagawanywa katika counties horizontally, kila county ipate pesa yake. Pia niketi hapo nihakikishe county yangu imefanya nini, imepata pesa ya kutosha.
Imepata.
MCA pia kazi yake si kutekeleza miradi. Kwa hivyo ukienda kwa ward ukipata mradi haijafanyika, tulaumu nani? Tulaumu gavana. Maana gavana ndio ako na executive powers za kutekeleza nini?
Ndio.
Miradi. Vile vile serikali ya kitaifa, nguvu za kutekeleza miradi ya maendeleo si za mbunge, ni za president na mawaziri wake.
Ndio.
Watekeleze nini? Miradi ya maendeleo. Lakini unapata ya kwamba wabunge wao ndio wamesema mimi nimekupatia basari, mimi nimekujengea darasa, nimekujengea laboratory.
Ndio.
Mbunge wewe utatoa pesa wapi ya kujenga laboratory? Ile kazi ni executive ambayo ni president na mawaziri wake.
Ndio.
Na ndio maana unaona kwamba courts zimesema hii CDF kama itaendelea kutekelezwa na wabunge basi iko nje ya katiba, kwa sababu katiba inasema kuna miguu mitatu ya serikali: watendakazi ambao ni executive, watu wa kutengeneza sheria ama legislative arm, na mahakama ama judiciary.
Ndio.
Lakini wakati wabunge wameweza kutekeleza miradi, basi hiyo iko nje ya katiba. Nafikiri kwa sasa naweza sema hivyo.
Aha.
Yes.
Na hivi majuzi tumeona na ni sheria nafikiri sasa imepelekwa katika mahakama kuhusiana na Senate Oversight Fund. Huu mfuko unafanana na CDF ama ni mfuko aina gani huu ambao unapendekezwa?
Huu mfuko umependekezwa kwa sababu tunaona kwamba County Assembly vile ilivyo imeshindwa na majukumu ya oversight.
Ndio. Okay.
Imeshindwa kwa sababu gani? Kwanza wao wenyewe hawako autonomous ama hawajapatiwa ule uhuru.
Kweli.
Hawajapatiwa uhuru kwa sababu katika kuulizia pesa yao kwa treasury lazima watumie CEC assign ile form ya kuitisha pesa.
Ndio.
Sasa kama bunge ya county inafanya kazi yake vizuri inavyopaswa, yule CEC anaweza kataa kuandika nini? Kusaini ile barua.
Ndio.
Wananyima MCAs pesa. Wakishanyimwa pesa hawezi fanya kazi vizuri.
Ndio.
So tukaangalia katika mtazamo kwamba kama MCAs hawafanyi kazi vizuri ya oversight county, then basi maseneta pia wapewe pesa ya kutembea kidogo ya kufanya nini? Ya oversight executive ya county.
Uangalizi.
Ingawaje mimi ningeulizwa vizuri, ile pesa ya oversight hatungepatiwa pesa yote.
Ndio.
Ile pesa ingewekwa tu kama Senate tuongezewe pesa, kwa sababu kuna kamati ya health ambayo inaweza kuja pia iangalie mahospitali. Na nimekuja hapa na kamati ya health kuangalia vile mahospitali yetu yanafanya kazi.
Ndio.
Kuwe na kamati ya education iongezewe pesa.
Ndio.
Zile kamati za Senate zenyewe ziongezewe pesa, badala ya maseneta kupatiwa pesa ambayo watakuja kufanya majukumu ya MCAs. County Assembly zinaweza fanywa ziwe na nguvu kabisa ya kufanya oversight. Number one, kama tutafanya wakuwe autonomous ama wapatie nguvu zao za kupata pesa yao direct kutoka treasury badala ya kutegemea waziri wa county.
Ndio.
Kwa sababu wale mawaziri wakishaona kwamba huyu anapiga vita sana, Hakuna maendeleo yanafanywa kwao.
Ndio.
Unaona sasa? Ya pili, kufanya MCAs wawe na nguvu ni kwamba kuwe na hazina ambayo itapelekea pesa ya ward. Yaani kama ward fund.
Ndio.
Vile kuna CDF. Kuwe na ward fund, lakini MCA asikubaliwe kuitekeleza.
Ndio.
Maana kishaanza kuitekeleza itakuwa kama CDF.
Kweli.
Itasemekana kwamba iko nje ya katiba.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naamini kwamba CDF ni nzuri, lakini wabunge wanavyoitekeleza ama wanapofanya implementation inakuwa nje ya katiba. Kwa hivyo pia hawa MCAs kuwafanya wawe na nguvu ni kufanya ward fund ili kila ward ipate pesa kama ni 30 million kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Na ikipata ile pesa MCA asiitumie, executive pia itafutie njia ya kufanya mradi katika kila ward.
Ndio.
MCA hapo atakuwa na nguvu. Like kwa sasa hivi MCAs across Kenya wako very weak.
Ndio.
Kwa sababu ukipiga kelele sana governor hakupatii miradi na hutachaguliwa tena.
Ndio.
Sasa to weaken them, ile pesa inafanywa na governor maendeleo.
Ndio.
Na kama unapiga kelele haufanyiwi maendeleo, kwa hivyo utarudi.
Ndio.
So they are very weak. Ndio maana senators wakasema tupatie oversight fund, twende kwa county tukague miradi. Ingawaje sasa mimi mtu mmoja naweza zunguka county yote kweli?
Ndio.
Kama miradi ambayo imefanywa ni 300 400. Niko na kazi kule bunge ya Senate.
Ndio.
Naweza kuja hapa nifanye oversight kweli? Let us empower the county assembly, tutoe hiyo oversight fund ya maseneta, haisaidii mtu.
Ndio.
Tuongezee pesa kwa kamati za Senate. Alafu huku chini MCAs wakuwe empowered kufanya oversight.
Right.
Yeah.
Asante sana Senator Johnes Mwaruma. Iwapo sasa ni unafungulia redio ya kwako, tupo ndani ya studio zetu na Senator wa kaunti ya Taita Taveta, namzungumzia Johnes Mwaruma. Tusonge mbele. Mheshimiwa Senator, umezungumza vizuri na umesema kwamba kazi yako hususan ni kuhakikisha kwamba mgao wa fedha hususan katika kaunti yako unafika, na ni jukumu ambalo umesema na umezungumza hapo kwamba umekuwa ukilitekeleza vile ambavyo inavyofaa. Na baada ya kuangalia kwa miaka hii mitatu, umetoa verdict kuhusiana na ile pesa ambayo umekuwa ukisema itoke katika kule national ikuje katika county, na verdict yako ni kwamba maendeleo haionekani. Nataka tusikie sauti yako Senator ukizungumza kuhusiana na masuala ya maendeleo, kisha tuanzie papo hapo.
Yaani kweli,
Kabla hapo Senator, tusikie sauti yako kabla nikuruhusu uzungumze.
Kazi yangu kama seneta ni kupigania pesa, lakini nikisikia viongozi wenzangu wanalia kila wakati ya kwamba hakuna pesa za kufanya maendeleo, mimi najua kama seneta ambaye naleta pesa, pesa iko ya kutosha ya kufanya maendeleo. Sisemi kwamba ni nyingi, lakini tungepata maendeleo kidogo. Lakini kwa saizi hatuoni kitu, hatuoni kitu katika kaunti. Tumechoka pia na kungojea maendeleo. Sasa tunaambiwa kwamba tuko wachache, tungojee 2029 tuje tuhesabiwe Taita Taveta ili tuongezeke ndio tuweze kupata maendeleo. Pesa zinazidi kuongezeka, lakini maendeleo yanazidi kudidimia.
Mheshimiwa Senator, unasema tungeona angaa maendeleo kidogo. Unamaanisha nini? Ni kwamba hatuna maendeleo hata kidogo katika kaunti ya Taita Taveta?
Hiyo ilikuwa ni sauti yangu na nimekuwa naelezea watu kabisa ya kwamba pesa inayokuja Taita Taveta si nyingi, lakini tungeona maendeleo kidogo na hiyo kidogo.
Ndio.
Tumeambiwa ya kwamba lazima tungojee mpaka 2029 tuhesabiwe ndio pesa iongezeke ndio tuanze kufanya maendeleo, lakini si kweli.
Ndio.
Na mtu ambaye anasema hivyo kwamba tungojee mpaka 2029 tuhesabiwe, hiyo idadi ya watu watakaohesabiwa 2029 itaingia katika revenue sharing formula ama njia ya kugawanya pesa ya 2030 2031. Kwa sababu hii 2020 2021 tukigawanya pesa, ile hesabu tulitumia ni ya sensa ya 2019.
Ndio. Ndio.
2025 2026, huu mwaka tulipopitisha ile njia ya kugawanya pesa, tulitumia idadi ya sensa ya 2019.
Ndio.
Kwa hivyo ya 2029 tutakuja kutumia 2030 2031.
Ndio.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Ni kwamba hii 2025 hatutaona maendeleo. 2026 hatutaona maendeleo.
Ndio.
2027 hatutaona maendeleo. 2028 hatutaona maendeleo. 2029 hatutaona maendeleo.
Ndio.
2030 hatutaona maendeleo mpaka tuingize wale watu ambao wamehesabiwa wakiongezeka ndio tupate maendeleo. Na je, nauliza, je, watu wakikataa kuja kuhesabiwa nyumbani itakuwaje? Namba 2, sisi pia tuko na watu wa nje.
Ndio.
Je, wale watu wa hapa ambao wanaishi hapa wetu wakija nyumbani na wao waamue kutoka kwenda kuhesabiwa huko, itakuwa namna gani?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni zero sum, haitakani tuangazie kitu kama hicho. Ngoja nikwambie Albert.
Ndio.
Pesa ya maendeleo mwaka uliopita ilikuwa ni 1 billion. Miaka iliyopita 1 billion.
Ndio.
Sasa hivi vile tumeongezea 700 million, maybe inaweza ongezeka na 500 million.
Ndio.
Ili hii 200 million iende kwa operations. So pesa ya maendeleo itakuwa ni 1.5 billion.
Ndio.
Lakini kwa sababu tuna judge kwa hii miaka mitatu ya hii serikali ya awamu ya tatu, 1 billion unaweza ifanyia nini?
Ndio.
Ukigawanya kwa mfano tu hii ward fund iwe 30 million na 10 million ile kwa bursaries and scholarships vile wa MCAs wameweka katika policy yao.
Ndio. Ndio.
Then 20 million itaenda kwa maendeleo. Inatakana katika kila ward hii miaka mitatu kuwe na maendeleo ya 60 million.
Ndio.
Mimi naishi hapa Kaloleni ward. Maendeleo ya 60 million yangekuwa yamefanywa tungeyaona na executive.
Okay.
Kuzaliwa nimezaliwa huko Werugha.
Ndio.
Werugha ward. Maendeleo ya 60 million ningekuwa nimeyaona. Lakini siyaoni. Na bado ukifanya 600 million bado kuna 400 million inabakia. Ambayo 100 million inaweza kwa mwaka ya kununua madawa.
Ndio.
Sasa hii kuna SHA. Lakini ukienda unatibiwa, unapimwa, lakini dawa unaambiwa nenda kwa chemist ununue madawa.
Ndio.
Tungeweza kununua madawa ya kutosha kutumia pesa yetu. Bado tungekuwa na 300 million. Na kuna ile zana tunaambiwa kwamba eti pending bills ziliachwa na serikali ambayo ilipita zilikuwa nyingi.
Ndio.
Pending bills ukiangalia kwa Auditor General Report ya 2021 2022, mwaka ambao unaisha June 2022, ilikuwa ni 1.2 billion.
Ndio.
Lakini sasa hizi ukiangalia pending bills zimeenda 2.1 billion. Pending bills zikipanda mpaka 2.1 billion December 2024 na hakuna maendeleo yamefanyika kwa ground.
Ndio.
Je, hizo pending bills zimetoka wapi?
Ndio.
Mpaka staff wenyewe wanadai milioni 800. Pesa ambayo imekatwa kwa mshahara yao na haijalipwa wapi?
Ndio.
Kwa ile third party. So tungeona maendeleo hata kama ni kidogo.
Ndio.
Ngoja nikwambie. Natoa mfano kila siku hapa Makueni, maana ndio ndugu zetu.
Ndio.
Makueni wameweza kujenga hospitali ya vitanda 200 na 175 million.
Ndio.
Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba bilioni 1 ni pesa mingi, angalia 175 what it can do.
Ndio.
Naweza jenga hospitali from scratch ya 200 beds.
Ndio.
Na nimekuambia katika ward ile miradi ya 60 million, kama ni maji mtakuwa mmevuruta. Kama ni borehole wangekuwa wamechimba borehole nyingi. 60 million. Kama ni madarasa ya ECD kwa ward, kama tungejenga madarasa peke yake, tungekuwa tumejenga madarasa zaidi ya 50.
Ndio.
Sasa hizi ukiangalia wadi nyingi madarasa ya ECD hayajajengwa, maybe labda hakuna uhitaji.
Ndio.
But kama hakuna uhitaji tungeona maendeleo mengine. Kwa hivyo mimi nikiangalia pesa ndio si nyingi, lakini ikipata mpangilio mzuri, tunaweza ona maendeleo na watu wetu wafaidike.
Ndio.
Huu ugatuzi ambao tuliupigania. Na mimi nashukuru manake nilikuwa 2005 nikiwa kiongozi wa walimu katika chama kinaitwa Kenya National Union of Teachers.
Ndio.
Tulisema hii katiba hatutaipitisha kwa sababu ya mambo mawili. Kwa sababu haijaweka ugatuzi vile sisi tuliutaka kama Wataita na Wataveta.
Ndio.
Ya pili, sisi kama walimu hatujapatiwa TSC ikawa in the constitution.
Ndio.
So tukaiangusha, na 2010 kama walimu tulishikana na viongozi wengine, professions zingine, tukaipitisha kwa sababu ya devolution.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuweka TSC katika hiyo katiba. Si huu ugatuzi ambao tulipigania wa kufanya watu mmoja matumbo yanakuwa makubwa.
Ndio.
Na watu ambao tumeachwa nyuma kimaendeleo. Tumekuwa discriminated kimaendeleo miaka 50.
Ndio.
Huko vichochoroni hawapati huduma. Kwa sababu baada ya ugatuzi hatukuwa na maji.
Ndio.
Ugatuzi umeingia, hakuna maji. Tumenunua rigi ya kuchimba boreholes.
Ndio.
Boreholes zile zimechimbwa ni chini ya 10. Kwingine kama Meru walinunua rigi yao wamejenga borehole zaidi ya 100. Kericho walinunua rigi yao wamechimba borehole zaidi ya 150.
Ndio, ndio.
Sisi tumenunua rigi hata hatuitumii, hata sijui iko wapi. So mimi naona bado tuko nyuma sana.
Tutaanza kuangalia, maana nataka tuchanganue kuhusiana na haya maendeleo, masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala mengine. Nataka turudi hapo katika masuala ya afya, manake tumeona viongozi wetu ikiwemo wewe, ikiwemo mwakilishi wa wanawake katika kaunti, mkizungumzia kuhusiana na hali ya afya katika kaunti ya Taita Taveta. Gavana anasema kwamba afya tunafanya vizuri, hatufanyi vizuri ndio, lakini hatufanyi vibaya sana jinsi mnavyosema. Na vile vile amekuwa akizungumzia kuhusiana na viongozi kuja pamoja na kujaribu kutafuta suluhu, labda suluhu katika masuala ya afya. Maanake unasema badala ya kuzungumza labda mkuwe mnatoa suluhu. Tuwasikie kwanza mkizungumzia kuhusiana na masuala ya afya, kisha nisikie kauli yako Mheshimiwa Senator.
Unaenda hospitali unatibiwa, lakini unaambiwa madawa unaenda wapi? Kwa pharmacy. Hiyo ndio nchi tunataka kweli?
Mimi nimelia huko Moi Hospital, nimechoka na kulia sasa. Nimeenda kwa mahospitali huko Taveta, nimeona watu vile wanapata shida, kina mama wanaketi chini, hakuna neti, watu unaenda na ugonjwa huu, unatoka na ugonjwa ule. Siku hizi hata nimeacha kwenda Moi Hospital. Siku hizi nimeacha kwenda Taveta Hospital.
Mheshimiwa Seneta, hali ya afya, hali halisi ya afya katika kaunti yetu ipo namna gani? Na kama viongozi, labda badala ya kuzungumza, labda suluhu liko wapi?
Hali ya afya iko chini sana, iko ICU. Na hiyo nasema kwa sababu nimetembea katika mahospitali zetu za Taita Taveta. Mimi naishi hapa Birikani, na wagonjwa wakitoka Moi wengine wanakuja kwangu wananiambia nisaidie na hiki na hiki na hiki, nimeandikiwa dawa sina pesa, nisaidie na pesa kununua dawa. Siku moja nilienda huko Tausa Health Center. Nikawa naangalia mali chumba cha kujifungulia kina mama.
Ndio.
Unapata ni chumba kimetengenezwa, kuna kitanda ni kimoja. Kile kiti cha kusimama muhudumu ama muuguzi ndio asaidie mama ajifungue ni kiti ambacho kimetengenezwa kama kitchen stool, na hata haijatengenezwa fahamu, muhudumu akisimama hapo anaweza anguka. Na ole wako mgonjwa mwingine ama mama mwingine wa kujifungua akija, ataketi chini angojee mwenzake ajifungue, yeye ndo aingie kwa operation.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa naambiwa story pale, kuna mama alikuwa na present mtoto anakuja tofauti, haji vile inatakikana, na wakaita ambulance.
Ndio.
Inatakikana kama in terms of emergency response kama hiyo, Moi Hospital wawe tayari.
Ndio.
Wakishapigiwa simu wawe tayari, watengeneze kama ni kitanda cha CS na ambulance itumwe haraka.
Ndio. Ndio.
Do you can imagine masaa matatu hakuna ambulance imekuja imeenda huko Tausa.
Ndio. Ndio.
Wale wauguzi waliniambia tu walifanya maombi na uzuri mtoto akatoka miraculously. Like walifanya tu maombi wakawa wanaombea mama.
Walifanya maombi.
Because sasa ambulance haijakuja, mtafanya nini? Na ukiangalia kitu kama hiyo, huyo mama angekufa.
Ndio.
Na tumeona tayari kuna watu wamekufa wengi Taita Taveta katika mahospitali kwa sababu ya kujifungua, inaitwa maternal deaths.
Ndio.
Kwingine kama Makueni wamepeleka maternal deaths up to zero.
Ndio.
Kwa sababu ya mambo mengi ambayo wameleta, including hii inaitwa telemedicine. Yaani unajua kabisa mke wako akiwa anaenda kujifungua haezi kufa.
Ndio.
Wao wameangazia kabisa mpaka waangalie huyu mama tunamhitaji na mtoto pia tunawahitaji.
Tunawahitaji.
Lakini huko watu wamekufa wengi sana kwa sababu ya kujifungua tu.
Ndio.
Ukiangalia vitu kama mashine ya kufua nguo haikuwa.
Ndio.
Siku hizi nasikia ni kama iko. Eti nguo zitolewe Voi ziende kufuliwa Taveta. Taveta nao hospital wanasema sisi pia tuko na nguo zetu.
Za kufua.
Tunataka kufua. So wekeni zenu hapo tufue zetu kwanza. Tukipata nafasi ndio tufanye nini?
Tufue.
Tuwafulie. Nguo zinakaa hapo wiki mbili. Inabidi Moi Hospital nasikia watu wanaenda na nini na shuka zao. Hiyo unalia kanga chafu ama safi, unaenda nayo huko.
Ndio.
Ukienda nayo huko vile mheshimiwa amesema hakuna net.
Ndio.
Unaenda ni na ugonjwa fulani unarudi na malaria nyumbani. Maana kwako nyumbani umepata zile neti zilikuwa zinapeana za bure kwa sababu wewe hujiwezi.
Ndio.
Ukienda kule hospitali unapata hakuna neti. Sasa hali imekuwa mbaya. Idea linatakana kwamba ukitibiwa kuwe na dawa.
Ndio.
Lakini kama watu hawajalipa KEMSA, dawa zinatoka wapi?
Ndio.
Na kama hujabajetia hizo dawa na hujapeleka pesa ya kununua madawa, dawa inatoka wapi?
Ndio.
Taita Taveta ndio county peke yake Kenya haina ICU bed. 2020 wakati wa corona, we lost our opportunity ya kupata ICU beds.
COVID, ndio. Ndio.
Ideal inatakana Moi iwe na ICU bed. Kwani shilingi ngapi? Milioni 15. Wesu Hospital iwe na ICU bed.
Ndio.
Taveta Hospital iwe na ICU bed.
Ndio.
Hapa ni zero ICU beds. Na hata ile ICU ilikuwa inaanza kujengwa na serikali ya awamu ya kwanza, ya pili.
Mwatate.
Mwatate. Unapata pia kuna mochari. Sasa unajua ukiwa ICU mguu mmoja uko mochari na mmoja uko wapi?
Ndio.
Uko ward.
Kweli.
Ukijenga ICU maana mahali hakuna mochari.
Ndio.
It means kwamba mgonjwa akifa mpaka lete tena Moi.
Kweli.
So these things I think ni watu hawataki kutupia professionals. Mimi nikiongea na madaktari, they have these very good ideas. Wako na idea nzuri sana madaktari wa watu, lakini wamekosa support.
Ndio.
Mwaka uliopita kulikuwa na 74 million imewekwa kwa budget ya kusaidia Moi Hospital na mradi yao.
Ndio.
If you ask the doctors, walikuwa na very good work plan.
Ndio.
Lakini vile ilinyofolewa 74 million ikapelekwa sijui ni wapi, haijulikani.
Ndio.
So kama unatoa pesa kama 74 million kwa healthcare, unataka kuipeleka wapi? Because priority, hata afadhali nilale njaa lakini kwa health.
Kweli.
So kama hata hakuna pesa ya kitu chochote chochote, mimi nipatie afya kwanza. Hata nisipopata elimu bora ninaishi.
Ndio, ndio.
Sitafanya kibarua yangu na niishi.
Kweli.
Ni kule. So healthcare lazima ipatiwe kipaumbele. Lakini Taita Taveta hatujaipatia kipaumbele.
Ndio.
Na ukienda pale unaona nurses wanaongea vizuri na watu, lakini anakuambia mimi sina gloves. Sina vitu za kufanya nini? Za kusaidia wagonjwa.
Ndio.
Madaktari wanasema mimi sina vitu, ako na roho nzuri ya kusaidia na kufanya kazi yake professionally.
Ndio.
Lakini moja patia facilities, mnasaidia namna gani? So mimi nasema katika healthcare hapo tumedunda. Yes.
Mheshimiwa Senator, ulivyosema 2020 kuna pesa ambazo zilikuwa zimetoka kwa ajili ya ICU na haijulikani, kuna mkanganyo hapo ulikuwa, hiyo hela haijulikani ilikuwa namna gani, maanake ni moja jukumu lako kuhakikisha kwamba unafuatilia hii hela, labda kulikuwa kuwaje na hii hela iliendaendaje?
Mimi ndio nilikuwa senator wa kwanza kupiga kelele kwamba Taita Taveta wanatumia pesa vibaya.
Ndio.
Isiolo, Senator Fatuma Dullo alikuwa wa pili kuleta statement katika bunge kwamba pesa inatumika vibaya.
Ndio. Ndio.
Aliyekuwa speaker Ken Lusaka akasema basi kwa vile hizi statements ama maswali yatakuja nafikiri na maseneta wote, akaamuru hivi Auditor General afanye audit ya akague mahesabu yote ya Kenya, kaunti zote Kenya, ya pesa ya COVID.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna pesa ilitoka serikali ya kitaifa ikaja kwa kaunti, na kaunti wenyewe walikubaliwa kufanya supplementary budget ili waelekeze pesa katika kupigana na COVID.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka Taita Taveta tulikuwa na 155 million ambayo ilikuwa inafaa kutumika nini kwa COVID, kununua vitanda vya isolation beds za wagonjwa, ICU na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Taita Taveta ilifanywa audit, lakini ile audit vile ilifanywa haikupata chochote.
Ndio.
Na unajua audit asipoona, mimi siwezi ona. But kila wakati nasema hivi, primary oversight inafanywa na assembly.
Ndio. Ndio.
Kamati ya assembly lazima waangalie, je, ile work plan ama budget ya vitu vya kununua vya COVID na ile 155 million vilikuwa ni nini?
Ndio.
Je, zilinunuliwa? Hiyo ni maswali MCAs na kamati ya health wanatakana kuuliza.
Ndio.
Mimi nategemea tu auditor report.
Ndio.
Kwa sababu mimi si senator wa Taita Taveta peke yake.
Ndio.
Kama naketi katika kamati ya health, nitaangalia audit report ya health ziliangaliwa na baadhi haikuja kwa public accounts kwetu.
Ndio.
Ile report ilienda kwa health committee.
Okay.
Wataangalia ya Kenya yote hizo reports.
Ndio.
So kama ni senator anaangalia report za Kenya yote katika kamati ya health, hata kwa kwenye hizi angalia. Unaelewa sasa?
Ndio, ndio.
Atategemea vile report ambayo itakuja from kamati ya health. So mimi pia nilitegemea ile report ambayo ilikuja from kamati ya health.
Ndio. Ndio.
Haikuona shida yote. Na isipoona shida yote sasa, mimi nani niseme kwamba kuna shida?
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba ile pesa ilifujwa, and I say this.
Ndio.
Auditors pia are a loose link. Wao pia wana shida sana katika kupigana na ufisadi.
Okay.
Kama wangekuwa wako straight, wangeweza kungamua ni wapi shida iko. Yes.
Asante sana ni Senator Johnes Mwashushe Mwaruma ambaye yuko katika studio zetu. Bila shaka tuendelea kufanya mazungumzo naye. Senator, yupo na swali, endelea kuelekeza, maanake tutakuja kupitia SMS namba ni 0113719439. Simu na WhatsApp ni 0113770266. Nitakuja kufungua laini ya mawasiliano kwa muda usio mrefu, lakini nataka tuende dakika moja tu, tuende madukani kisha turudi kuendelea na mazungumzo yetu na Senator.